Marekani imepiga kura mara mbili pamoja na Urusi katika Umoja wa Mataifa, ikiashiria mabadiliko makubwa katika msimamo wa utawala wa Trump kuhusu vita vya Ukraine, huku dunia ikiadhimisha miaka mitatu tangu uvamizi wa Urusi. Kwanza, Marekani na Urusi zilipinga azimio la Ulaya katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililolaani uvamizi wa Moscow na kutetea mipaka ya Ukraine. Licha ya upinzani wa Marekani na Urusi, azimio hilo liliungwa mkono na nchi 93. Kinyume na matarajio ya wengi, Marekani haikujizuia tu kupiga kura, bali pia ilipiga kura dhidi ya azimio hilo ikiungana na Urusi, Korea Kaskazini, Israel, Sudan, Belarus, Hungary na mataifa mengine 11. Pili, katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Marekani ilitoa azimio lake likitoa wito wa kumaliza vita, lakini bila kuilaani Urusi moja kwa moja. Ingawa azimio hilo lilikubaliwa, washirika wa karibu wa Marekani, Uingereza na Ufaransa walijizuia kupiga kura baada ya marekebisho yao kupingwa kwa kura turufu. Hali hii imejitokeza wakati Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akikutana na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House, wakijaribu kupunguza tofauti zao kuhusu vita vya Ukraine. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer anatarajiwa pia kuzuru nchini Marekani, akionyesha hali ya mvutano kati ya Marekani na washirika wake wa Ulaya. Utawala wa Trump umeibua wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa usalama wa Ulaya, huku ukiimarisha uhusiano wake na Moscow. Tofauti hizi zilionekana wazi katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo Marekani ilipendekeza azimio fupi lililolenga kuomboleza vifo vya vita vya Urusi na Ukraine bila kuitaja Urusi kama mvamizi. Wakati huo huo, nchi za Ulaya zilitoa azimio kali zaidi zikilaani moja kwa moja uvamizi wa Urusi na kusisitiza uhuru wa Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, Mariana Betsa, aliitaka Jumuiya ya Mataifa kushikilia msimamo mkali. Lazima tukubali kwamba uchokozi unatakiwa kulaaniwa na kukataliwa, sio kupewa zawadi. Katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lina nguvu zaidi kisheria, azimio la Marekani lilipitishwa kwa kura 10, huku Uingereza, Ufaransa, Denmark, Ugiriki na Slovenia zikijizuia kupiga kura. Mjumbe wa Marekani Dorothy Camille Shea alitetea azimio hilo akisema kuwa ni tamko la kihistoria linalolenga kumaliza vita badala ya kutafuta lawama. Wakati hali ya kidiplomasia ikiwa tete, Trump ameendelea kusisitiza urafiki wake na rais wa Urusi Vladimir Putin, akisema kuwa wamekuwa na heshima kubwa kati yao. Katika mkutano wake na Macron, Trump alisema, kabla sijawa rais hakukuwa na mawasiliano yoyote na Urusi, lakini moja ya simu za kwanza nilizopiga ilikuwa kwa Rais Putin na tuliheshimiwa sana. Wanataka kumaliza vita hivi. Trump alidokeza pia kuhusu mazungumzo ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya Marekani na Urusi, akisema kuwa mazungumzo hayo yanaendelea vizuri sana. Kingine ambacho kimezua mjadala pia ni kile ambacho Trump amekiandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, ambapo ameandika hivi: leo Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alijiunga nami katika ofisi ya Oval kuzungumzia mkutano wa kilele wa G7. Mkutano huo uliitishwa na Gavana Justin Trudeau wa Canada, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa G7, ili kutambua kumbukumbu ya miaka mitatu ya vita vya Urusi na Ukraine, vita ambavyo visingewahi kuanza ikiwa ningekuwa rais. Sasa nielezee kidogo hapo. Amemuita rais wa Canada Justin Trudeau governor badala ya kumpa heshima yake kama rais mwenzie. Na kwa nini amemuita hivi? Ni kwa sababu amekuwa akisisitiza mara nyingi kwamba anaitaka nchi ya Canada isiwe nchi bali ijiunge iwe jimbo mojawapo la Marekani. Na unafahamu kwamba kwa Marekani majimbo haya yote yanakuwa yanawakilishwa na governor. Sasa kuonesha kwamba anamkejeli na dharau kubwa kwa rais mwenzie, amemuita governor badala ya kumuita rais. Akaendelea, kila mmoja alieleza lengo la kuona vita hivyo vikimalizika, nami nilisisitiza umuhimu wa makubaliano muhimu ya madini muhimu na madini adimu kati ya Marekani na Ukraine ambayo tunatarajia kutia saini hivi karibuni. Makubaliano haya ambayo ni ushirikiano wa kiuchumi yatasaidia wananchi wa Marekani kurejesha mabilioni ya dola na vifaa vya kijeshi vilivyotumwa Ukraine, huku pia yakichochea ukuaji wa uchumi wa Ukraine wakati vita hivi vya kikatili na vya kinyama vikikaribia mwisho wake. Wakati huo huo, nina mazungumzo makubwa na Rais Vladimir Putin wa Urusi kuhusu kumaliza vita hivi pamoja na mikataba mikubwa ya maendeleo ya kiuchumi itakayofanyika kati ya Marekani na Urusi. Mazungumzo yanaendelea vyema.
Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.